E bana, hivi karibuni kupitia industry ya comedy hapa Bongo, tumeshuhudia mvutano wa wasanii wawili SHAFII BRAND pamoja na Steve Mweusi. Kikubwa ambacho kinawafanya wawili hao kutofautiana ni ule usemo ambao msemo umejizolea pia umaarufu mkubwa sana hapa Bongo, msemo ambao unafahamika kama yani mtu anaweza kakwambia unasikiliza story tu lakini kula misosi design fulani kama hivyo. Yani mtu anaweza kukwambia kitu fulani alafu kingine unashindwa kukifanya, mahadhi fulani ya hivyo, na ni msemo ambao kiukweli this time around tunakutana nao sana kwenye memes, kwenye captions za watu, lakini pia mitaani pia watu wanaotumia sana. Sasa kuna hii vita bana ambayo inaendelea kati ya SHAFII BRAND pamoja na Steve Mweusi. Kikubwa ambacho wanagombania ni huo msemo. Sasa imeonekana pia wawili hao wametofautiana na hawaelewani kabisa, kitu ambacho kimepelekea mpaka kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakitupiana maneno, lakini pia hata kwenye press conferences, lakini pia hata wakiwa tu wanafanya interview na waandishi wa habari wamekuwa wakirushiana maneno, kila mmoja anamnanga mwenzie kwamba msemo mimi ndo niliuanzisha, kila mwingine anasema mimi ndo niliuanzisha. Pengine na wewe unaweza kutusaidia, wewe unafahamu labda msemo huo aliuanzisha nani kati ya SHAFII BRAND au Steve Mweusi. Lakini sasa story ambayo imenifanya pia ni kuhusianisha na hii hapa ni hichi ambacho amekiposti SHAFII BRAND dakika kadhaa zilizopita. Bana, kupitia mtandao wa Instagram mwanetu ameandika ujumbe ambao unasomeka kwamba leo mida hii wakati narudi nyumbani nilikuwa kwenye bodaboda na karibia mitaa ya nyumbani, ghafla kuna gari aina ya Mark X ikanitangiza kwa mbele na boda wangu akasimama. Walikuwa vijana wanne, kwa ajili nilivyowaona walikuwa wamelewa na kunitishia kunichoma visu, wakidai kwamba najikuta mimi mkubwa, sijui najikuta naongea sana. Da, nimeumia sana kwa hilo tukio. Bila raia wa kawaida kufika pale, sijui ningekuwa na hali gani. Vijana wenzangu, tusifikie huku. Sisi wengine tumetokea familia duni sana na wanatutegemea. Mungu nitie nguvu. Alafu kwenye upande wa caption pia ameandika kikweli nimeumia sana, yani sana tu. Vijana wenzangu, tusifikie huku. Tunaishi maisha ya kawaida tu kama wengine. Masuala ya mtandao yasifanye tukatoana hadi uhai. Hichi ndicho ambacho amekiandika SHAFII BRAND, akililia usalama wake zaidi kufuatia tukio ambalo limetokea hivi punde. Ni dakika 13 zimepita tangu ameposti hapa post ambayo inasomeka hivi. Sitaki kusema kwamba labda tofauti yake yeye na Steve Mweusi ndo imepelekea huku, ndo maana hata yeye hajasema hivyo, lakini pengine hata mashabiki basi, kama kweli mnaona watu wenu ambao mnawafagilia wanakuwa wametofautiana, muiweke katika engo tu ya kiburudani zaidi. Yani kama ni watu wa comedy basi muiweke katika engo tu ya swala zima la uchekeshaji na nini, msilete hadi kwenye maisha halisi, kwa sababu inaweza ikaja ikagharimu hata uhai wa mtu au kutishia usalama wa mtu na nini. Sometimes inakuwa it makes sense, unajua. Kwa hiyo watu tukiwaona labda wametofautiana, mtu mmoja na mtu mwingine ambao ni wasanii, kioo cha jamii, unajua vioo vyetu hivyo kwa ajili wanatuwakilisha vyema hapo juu. Tukiona wanatofautiana, tuwe tuna subra na kuchukulia tu katika engo ya game na nini, tuache huko, tusilete katika maisha ya kawaida mtaani. Hiyo ndo advice yangu kwa leo. Mimi ni Mausha Plus and this is VOTNT, inakujia kupitia VOT Media. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Wacha nikujuze habari moja. Hii hapa itakusaidia sana wewe mfanyabiashara. Kama unataka kutangaza biashara yako, habari njema ni kwamba VOT Media kwa kushirikiana na VOT Studio, tunayo huduma ambayo ya utoaji wa matangazo iwe ya video au audio. Huduma zetu tunazitoa hapa hapa ofisini kwetu ambapo ni Nyegezi Kona, barabara ya kuelekea chuoni Sauti Malimbe, opposite na uwanja wa jeshi. Ukifika hapa kituo kinaitwa Rose Bams ya kwanza ukiwa umetoka Nyegezi Kona, angalia tu kushoto kwako kama unaelekea Malimbe.
Kuna jengo kubwa limeandikwa VOT Media. Umefika hapo, huduma ya matangazo kwa gharama nafuu kabisa. Lakini pia hata kama wewe una tangazo lako lakini unataka airtime, kwa maana ya kwamba kupitia vipindi vyetu mbalimbali vya hapa VOT Media, unataka pia wewe tangazo lako liweze kusikika, milango iko wazi. Karibu sana, tutakutangazia kwa gharama nafuu pia. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya, eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.